Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Tuliokuandalia hii leo kutoka Umoja wa Mataifa. Katika mada kwa kina, tunaangazia mmoja wa washindi wa mwaka huu wa tuzo zinazotolewa na jukwaa la uhamiaji la vijana na watoto MYCP kwa kushirikiana na shirika la Umoja Mataifa la uhamiaji IOM. Katika mashinani tutasikia ujumbe kuhusu masomo ya teknolojia na matumizi ya kompyuta katika shule za sekondari nchini Uganda. Karibu. Ni Jumanne ya tarehe 6 ya mwezi Februari mwaka 2024, siku ya kimataifa ya kupinga ukeketaji wa wanawake na wasichana. Nami ni Assumpta Massoi ninakukaribisha kupata tuliokuandalia, ikiwemo mada kwa kina itakayomulika vijana na ubunifu wa kudhibiti uhamiaji unaochochewa na mabadiliko ya tabia nchi. Lakini kwanza ni fursa yake Arnold Kayanda na muktasari wa habari.
Asante Assumpta. Tuelekee barani Afrika. Idadi ya wagonjwa wa kipindupindu hususan mashariki na kusini mwa Afrika imeongezeka mara mbili mwaka huu ikilinganishwa na mwaka jana, ambapo jumla ya wagonjwa 26,000 na vifo 7,000 vimeripotiwa katika wiki nne za mwanzo wa mwaka huu kutoka nchi 10 zikiongozwa na Zambia na Zimbabwe. Akizungumza na waandishi wa habari kwa njia ya mtandao huko Geneva, Uswisi, meneja wa operesheni za dharura wa shirika la Umoja wa Mataifa la afya ulimwenguni WHO kanda ya Afrika, Dr. Fiona Baraka amezitaja nchi nyingine kuwa ni Msumbiji, Tanzania, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Ethiopia na Nigeria. Hizi ni nchi zilizo kwenye hatari ya kusambaza ugonjwa huu kwa nchi nyingine. Miongoni mwa sababu ya idadi hiyo kubwa ya vifo ni unyanyapaa, ambapo watu wengi hawaendi vituo vya afya, hivyo WHO inashirikiana na nchi husika kutoa elimu kwa umma. Nchini Kenya, bodi ya shirika la Umoja wa Mataifa la kufanikisha upatikanaji wa dawa na tiba kwa gharama nafuu UNITAID leo limeendelea na ziara yake kukagua faida za miradi bunifu ya kuimarisha sekta ya afya ambayo imeboresha maisha ya maelfu ya Wakenya na wakati huo huo kuokoa fedha. Herve Verhoosel ambaye ni msemaji wa shirika hilo tanzu la lile la Umoja wa Mataifa la afya WHO akizungumza kutoka Nairobi, Kenya, amesema
Kenya is in fact a top priority country for UNITAID, both as one of the
Kenya ni nchi iliyopewa kipaumbele na UNITAID kutokana na jinsi nchi hii ilivyo na uvumbuzi muhimu wa teknolojia mbalimbali za kusaidia sekta ya afya na pia ni moja ya nchi iliyo na idadi kubwa ya miradi inayofadhiliwa na UNITAID.
scaling critical health innovation, also as one of the countries where we have the largest number of Unitaid projects. To give you an example, we have now more than 11 health innovations projects in Kenya, from HIV to TB, from malaria to cervical cancer, from fever management in children to medical oxygen or maternal health.
Tuna zaidi ya miradi 11 ya kibunifu katika sekta ya afya kuanzia kwenye ukimwi, kifua kikuu, malaria, saratani ya shingo ya kizazi mpaka kwenye huduma za watoto na wajawazito. Katika ziara hiyo, bodi ya UNITAID inatarajia kukutana na Wizara ya Afya ya Kenya pamoja na wadau mbalimbali katika sekta ya afya walioko nchini humo. Na ikiwa leo ni siku ya kimataifa ya kutokomeza ukeketaji wa wanawake na watoto wa kike, Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres kwenye ujumbe wake amesema mwaka huu wa 2024 wasichana milioni 4.4 wakiwa hatarini kukeketwa, kila mtu achukue hatua maradufu kuepusha kitendo hicho ambacho kinakiuka haki za msingi wa binadamu na kusababisha machungu ya afya ya mwili na akili kwa wanawake na wasichana. Guterres amesema inahitaji hatua za kimsingi kushughulikia maadili ya kijamii, kiuchumi na kisiasa yanayosongesha ubaguzi dhidi ya wanawake na wasichana na kuzuia ustawi wao kielimu na kwenye ajira. Mwisho wa muktasari wa habari.
Asante sana Arnold Kayanda kwa kutuletea muktasari wa habari. Hapo baadaye basi ni mashinani na tutaelekea nchini Uganda. Salia papo hapo tafadhali.
Toka New York, sauti ya
This is the news in brief from the United Nations.
2022 年，新冠疫情。
Alors que le réchauffement record met à
Month that they are out of options.
climatique, les
Government must work together on ambitious climate.
من بين الدول التي شاركت في المنتدى السياسي رفيق.
UN News.
Ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka hapa Marekani kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika, na unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa na makala. Mimi ni Assumpta Massoi, tunasonga mbele na sasa basi ni wasaa wa mada kwa kina.
Takribani wiki 2 zilizopita, juhudi zinazoongozwa na vijana duniani zimetambuliwa wakati wa sherehe ya tuzo ya vijana na ubunifu na uongozi iliyofanyika katika mkutano wa jukwaa la kimataifa la uhamiaji na maendeleo GFMD huko Geneva nchini Uswisi. Na shindano hilo lililoandaliwa kwa mwaka wa pili mfululizo na jukwaa la vijana na watoto la uhamiaji MICP kwa kushirikiana na shirika la Umoja Mataifa la uhamiaji IOM linatoa tuzo kwa miradi ya kibunifu inayoongozwa na viongozi vijana wenye umri wa chini ya miaka 31 katika vipengele kama vile uhamiaji, afya na mchango wa diaspora kijamii, kiuchumi na kiutamaduni. Miongoni mwa washindi wa mwaka huu ni Karin Joel Mwakitalu ambaye taasisi yake ya No Taka Tanzania inatumia mbinu ya elimu na teknolojia ya geospatial, yaani ramani na mazingira, ili kupambana na changamoto ya wanadamu kuhama kutokana na mabadiliko ya tabia nchi. Baada ya kurejea Tanzania, Karin ametembelea ofisi za Umoja wa Mataifa jijini Dar es Salaam na kueleza kuhusu ushindi wake.
Tuzo niliyoshinda jijini Geneva ni tuzo ambayo ilitokana na mfumo wa mkutano wa Umoja wa Mataifa ambao ulikuwa unahusiana na migration ama kuhama kwa watu katika nyanja mbalimbali. Na mimi specifically nilishinda tuzo kwenye kitengo cha climate migration ama kuhama kwa watu ambako kunasababishwa na mabadiliko ya tabia ya nchi. Katika mfumo huo ama katika process hiyo, watu huwa wanaathiriwa kwa namna moja ama nyingine na jamii nyingine ambazo zinapokea hao watu ama zinatuma hao watu huwa hazina uwezo wa kukabiliana na zile changamoto na mabadiliko yanayotokea wakati bado hali yetu ya mazingira inabadilika. Kwa hiyo suluhisho langu mimi lilikuwa linahusisha kutumia teknolojia ya geospatial kukusanya data ama takwimu ambazo zinahusiana na mazingira ambazo mwisho wa siku zinatumika kujenga sera, lakini pia kuhusisha wadau mbalimbali wa maendeleo kusaidia hizi jamii kujenga uwezo kukabiliana na athari ama changamoto ambazo zinatokana na mabadiliko ya tabia ya nchi kwenye jamii hizi. Na changamoto nyingine nyingi ambazo zinatokana na mabadiliko ya tabia nchi ndo zilinipa mimi msukumo wa kuanzisha hii hub ya mazingira na kutaka kufanya kazi na jamii ili tuweze kujenga uwezo, lakini pia tuwe na nguvu kubwa zaidi ya kukabiliana na changamoto hizi ambazo zinatokana na mabadiliko ya tabia nchi. Tunafanya kazi tukiangalia sana kwenye lengo namba 13 la malengo endelevu ya Umoja wa Mataifa ambayo linahusisha mabadiliko ya tabia ya nchi. Tunafanya kazi na jamii ambazo zinakumbwa ama ziko hatarini kuathiriwa na mabadiliko ya tabia ya nchi na changamoto ambazo zinatokana na mabadiliko haya. Tunatumia elimu kujifunza, lakini pia kutumia teknolojia kuvumbua njia mpya za kuleta masuluhisho juu ya changamoto hizi za mabadiliko ya tabia ya nchi. Tunafanya kazi na shule mbalimbali za sekondari kujaribu kuleta hii dhana ya mabadiliko ya tabia ya nchi kutoka katika umri mdogo kwa vijana na watoto wetu. Kwa hiyo tunawaingiza kwenye mifumo ya kujifunza ambayo ni innovative na wanaweza wakaelewa zaidi kwa urahisi zaidi kulingana na muda na kipindi ambacho tupo sasa, wakaelewa zaidi mchango wao uko wapi kwenye tatizo hili na wanaweza wakaongeza vipi nguvu ili kama jamii tukakabiliana kwa pamoja. Lakini pia tunajenga uwezo kwa wadau mbalimbali wa kwenye jamii, kwa sababu tunaamini kuwa mabadiliko ya tabia ya nchi hayawezi tu kukabiliwa na serikali peke yake. Kwa hiyo tunajaribu na wadau wengine wa maendeleo kama wanahabari na vyombo vya habari kuwajengea uwezo, lakini pia watoa huduma wengine kwenye jamii pia kuwajengea uwezo waweze kuelewa dhana hii ya mabadiliko ya tabia nchi na kutambua na kufanya sehemu yao kwenye changamoto hii.
Tuzo niliyoipata, ukiachana na kwamba ni tuzo kubwa, lakini pia ni tuzo ambayo inahusisha mfumo mzima wa Umoja wa Mataifa. Nafikiri tuzo hii ni chachu sio tu kwangu, lakini pia kwa vijana wengi ambao wapo katika jamii zetu chini kabisa huku na wanafanya mambo mbalimbali, wanatengeneza masuluhisho mbalimbali kukabiliana na mabadiliko ya tabia ya nchi. Na sisi kama No Taka tunatumia tuzo hii kufikia zaidi watu wengi zaidi, lakini pia fedha ambayo tumeipata kwenye tuzo hii tutaitumia kufikia watu wengi zaidi, tutaitumia pia kurekebisha ama kuongeza uwezo zaidi wa teknolojia ambayo tunaitumia ili tuweze tukakusanye data vizuri zaidi, lakini pia tuweze kufikia jamii nyingi zaidi na tuweze kusaidia hizi jamii zijenge uwezo kwa kujifunza, lakini pia kutekeleza miradi yetu ambayo tunafanya kwa pamoja kupitia msaada wa tuzo hii.
Hongera sana Karin Mwakitalu na tunakutakia mafanikio zaidi. Na shukrani sana kwa Lorian Kiza wa kituo cha habari cha Umoja wa Mataifa nchini Tanzania kwa kufanikisha mada hii. Na sasa basi ni mashinani na fursa ni yake Uchuli Abigail Murogo, mwanafunzi mkimbizi wa kidato cha tatu katika shule ya sekondari ya Nakivale nchini Uganda, ambaye kupitia mradi wa Prospect unaofanikishwa kwa ushirikiano wa mashirika ya Umoja wa Mataifa, lile la ukimbizi au la kuhudumia wakimbizi UNHCR na la kuhudumia watoto UNICEF na la uhamiaji IOM na wadau wao, vituo vya masomo ya kidijitali vilijengwa katika shule kadhaa za sekondari.
When I was in my community, I had never known about computer.
Nilipokuwa katika kijiji changu sikuwahi kujua kompyuta na ninamaanisha kuitumia, sikuwahi kuwasiliana nayo.
There I mean interacting with it. I just knew computer, but I never touched it.
Nilijua tu kompyuta kwa kusikia na kwa kusoma katika vitabu, lakini sikuwahi kuigusa.
I never had any contact with it. But at school here, we got an opportunity of choosing computer as part of our subject.
Lakini shuleni hapa tulipata fursa ya kuchagua masomo ya kompyuta kama sehemu ya elimu yetu katika shule ya sekondari.
So when I chose it, I found it interesting.
Nilipoichagua ikanivutia sana, na nilipoitumia kwa mara ya kwanza nilishikwa na msisimuko sana.
And when I interacted with it for the first time, it was really exciting.
Ni nzuri sana. Nilijifunza mengi. Kuna mengi ambayo naona yanapendeza lakini nikiweza kutaja tu machache.
There is a lot that I find interesting, but if I'm to name what I find interesting, it's more of word processing.
Mosi ni kuandika maneno kwenye kompyuta. Napenda sana hivyo. Na linapokuja swala la ujuzi wa kutengeneza mawasiliano kwenye programu ya PowerPoint, nilifurahia sana.
I really like that. And also when we came to PowerPoint presentation, I really enjoyed.
Hongera sana kwa mashirika hayo na wadau wao kwa kazi nzuri. Basi nami kufikia hapo sina la ziada. Tukutane tena kesho kutwa Alhamisi kwa mada nyingine, lakini kwa sasa kumbuka kupakua app yetu HabarizaUN katika Play Store na App Store, na unaweza kutazama habari na video nyingine kwenye chaneli yetu ya YouTube HabarizaUN na katika ukurasa wa X rambaza HabarizaUN. Mimi ni Assumpta Massoi, na kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea jarida hili na kutakia amani na kwa heri kutoka New York, Marekani.